Yani katika kaunti ya Kwale analilia haki baada ya kudai kuwa alipuliziwa dawa za kulala na baadaye kuibiwa mali yake alipokuwa akisafiri kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Dalila Mohamed Omondi ni radhi alikuwa ameabiri basi la kampuni ya Mash tarehe 14 mwezi huu na baadaye kujipata katika hospitali kuu ya Pwani mjini Mombasa akipokea matibabu. Anasema juhudi zake za kupata matibabu kutoka kampuni ya Mash kuhusu kilichomfanyikia hazijazaa matunda. Lawrence Ng'ang'a anaarifu.
Safari ya Delilah Omondi kutoka Nairobi kuelekea Mombasa kutumia usafiri wa basi la Mash iliishia hospitalini. Delilah aliabiri gari akiwa buheri wa afya Jumatatu ya tarehe 14 usiku saa 4 kasorobo, na mara ya mwisho akiwa na fahamu zake ilikuwa Mtito Andei.
The next time I woke up, I woke up on Wednesday at Coast General. I woke up, found three of my friends in hospital with me. And that's when they explained to me that I had been drugged. They told me that I had been taken first to Central Police Station by the conductor for Mash and a tuk-tuk driver. They got an OB, and that OB is what they used to bring me to Coast General.
Abiria huyu ambaye amekuwa na uzoefu wa kutumia basi hilo aliketi kiti nambari 37. Anasimulia mtagusano wake na abiria mwenzake aliyeketi kando yake kiti nambari 38.
I had placed my bag on the seat number 38. So akaniambia toa, nitoe bag. Then I asked him, you are all over the place. Where are you supposed to be sitting? And then he said, hii ndio kiti yangu.
Anashuku huenda abiria mwenzake alikuwa na njama ya kumpora akitumia dawa za kumpa usingizi kutoka vikombe vya chai alivyompatia amshikie wakiwa Mtito Andei basi liliposimama muda mfupi.
So alipofika karibu na pale nimeketi, mikono yake ilikuwa ina shake. So as it was shaking, he was pouring the tea on me, on my hands. Then he asked me nimshikie ndio aweze kuketi. I held the cups, he sat down, and then when I wanted to hand them back, kaniambia ngojea kidogo, sijui nichukue, sijui bag, sijui nifanye nini, sijui niweke tablet.
Lakini ana maswali mengi baada ya kujipata bila baadhi ya nguo alizokuwa amevaa na hatua ya kampuni hiyo kutotoa maelezo ya abiria huyo aliyeketi karibu naye.
I decided again to try and call Mash just to find out, like, wakini, when I was removed from the bus, was I naked? Did I have clothes? Yeah, just trying to find out, because again, my underwear is missing, and they were so elusive. Even the lady officer told me that walikuwa wamemwambia that seat number 38, who was my seatmate, had not registered. So they didn't have any of his details on file.
Kampuni ya Mash ikijitetea na kusema haijapata ombi lolote la kutoa maelezo kuhusu abiria anayeshukiwa.
Details ziko, hakuna mtu amekuja kuuliza. Sasa je, tukiona vitu kwa hii social media kama hivi on our side as a company, ni kama kuharibu jina, because nobody came to us to ask this information. Nobody denied her the right to get the information.
I lost two phones, and then I lost a total of 56,000.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.